2004 alipambana ikawa hospitali ya wilaya, ambapo mpaka naondoka ameacha majengo ambayo ni ya kisasa, ambayo kwa mimi kwa haraka haraka ukiangalia inafaa kuwa hospitali ya mkoa. Palipo na mapungufu mazuri na mapungufu yapo. Ndugu mgeni rasmi, hospitali yetu ina upungufu wa majengo ya madaktari, yaani nyumba za watumishi ambazo ukiziangalia ni nyumba ambazo tangu nadhani bado kituo cha afya. Kwa hiyo kuendelea kumwenzi Pombe Joseph Magufuli, tunapaza sauti kama wewe kiongozi mkubwa ambaye ni mbunge, tufikishie salamu hizo kwamba tuna upungufu wa nyumba za watumishi na fensi yetu ukiangalia ni ya zamani kweli. Ukiangalia majengo yetu yalivyo na fensi yetu haziendani. Kwa hiyo ni changamoto ambazo hata walinzi wetu wanahangaika kwa sababu mgonjwa anaweza akatoroka sehemu yoyote. Niongee hayo machache nisiwapotezee muda.
Tumewanufaisha wananchi wote kwa wilaya hii ya Chato na Tanzania kwa ujumla. Nipende kumpongeza mama yetu ambaye kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa na lengo ya kuhakikisha kila wilaya inapata hospitali, na hilo limeweza kufanikiwa kwa 100%. Sasa hivi tunaendelea na mchakato wa kuendelea kujenga hospitali zingine kulingana na ilani ambavyo inatutaka, na nawaahidi kama mlivyotuamini Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya awamu ya hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, yote hayo yanaenda kutekelezeka kwa 100%. Lakini niongezee hapo kwa kuchangia kwa nini tumeamua kufanya hivyo. Tunafahamu changamoto ni nyingi. Kuna changamoto chache chache ambazo najua tutashirikiana hapa na mganga mkuu pamoja na wote wahusika, tutaweza kuziwasilisha sisi kama wasemaji, na ambao hawamfahamu, mimi niko kwenye kamati ya TAMISEMI, kamati ambayo inahudumu hospitali zote za wilaya na za zahanati zote ziko chini yake. Kwa hiyo mimi ni balozi mzuri na nawahakikishia kwamba nitaendelea kuwasemea Wanachato, nitaendelea kuwasemea Watanzania wote kwa ujumla, kuhakikisha kwamba changamoto za afya tunaenda kuzitatua kwa 100%. Ikumbukwe tu katika kipindi cha nyuma tukizungumzia serikali imefanyaje kazi, tukiangalia katika vizazi ambavyo takwimu zilikuwa zinaonyesha katika kila vizazi 100,000 kulikuwa kunatokea vifo zaidi ya 750, lakini mpaka mwaka 2022 katika vizazi hivyo hivyo 100,000 ni vifo tu 104 ambavyo vinatokea kwa mama na watoto. Hiyo ni hatua kubwa ambayo serikali imefanya. Lakini lengo la serikali ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba vifo hivyo havitokei kabisa. Na chini ya serikali hii ya mpendwa wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hayo yote yanaenda kufanikiwa kwa 100%.
Kushukuru pia kwa hichi ambacho tumekifanya, lakini pia kubwa zaidi tumepokea ombi lenu. Niwaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama sikivu. Tumepokea, tutapeleka kwenye mamlaka kuona ni kwa namna gani tunatatua changamoto hizo. Lakini mbunge wetu wa vijana ambaye ni mjumbe wa kudumu wa kamati ya TAMISEMI ambayo ni tawala za mikoa na serikali za mitaa, na hili pia talichukua na kulipush kwenye maeneo ili kuona madaktari wanapata nyumba. Na Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani kuona watumishi wakiwa wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri. Ni watoe hofu katika kumbukizi ya miaka hii mitano, tumelichukua, tutalifanyia kazi na tutalitekeleza kwa 100%. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Baada ya kusema hayo, asanteni sana.